Sisi ambao ni watumwa wako, kila mtu Bwana amepiga magoti akiwa na hitaji mbalimbali katika maisha yake. Tunaomba Bwana, tunapokuja katika ibada hii, basi tukakutane na mahitaji ya watu wako, ili Bwana, mwisho wa ibada hii sifa na shukrani tukakurudishie wewe. Tazama Bwana, tumekuja kusikiliza neno lako takatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Amos ambaye toka Sabato iliyopita mpaka siku ya leo amekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka za neno lako ambazo tumezipata kupitia kwako. Tazama Bwana, hata leo anapojiandaa kunena nasi, tunamweka mikononi mwako, ili Bwana, yote ambayo atanena katika Sabato ya leo, Bwana akanene yaliyo mapenzi yako. Hata sisi ambao tunaenda kusikiliza neno lako Bwana, akatupe masikio na Roho Mtakatifu akazidi kutuelimisha yale ambayo tutasikia katika asubuhi ya leo, ili Bwana tutakaposikia hili neno tukaone wewe ukizungumza pamoja nasi. Bwana, tunaomba yote katika jina lako Yesu, amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato ya tarehe 2 2026, ukomo wa umiliki. Mwandishi anasema kwa kawaida asili yetu ya kibinadamu inahitaji umiliki wa vitu, na inaonekana kadri tunavyoishi ndivyo tunavyotamani kumiliki vitu vingi zaidi, lakini Mungu hutazama mambo kwa namna ya tofauti. Katika Zaburi ya 50 mstari wa 10 mpaka 12, Mungu anasema, maisha kila hayawani ni wangu, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Kisha katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 hadi 18 anasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndivyo ulivyonipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote, naye anatuita kuwa mawakili waaminifu kwa vile ambavyo ametupatia kuvitunza. Wakili ni mtu anayesimamia vitu badala ya mmiliki. Mungu ni mmiliki wa huu ulimwengu na kila kitu kilichomo ndani yake, na anatutaka kusimamia kwa umakini badala yake. Na pale tunapoelewa kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu, umiliki unaokoma na uwakili unaanza. Wito: unaporudisha zaka ya Mungu na kutoa sadaka yako ahadi leo, kumbuka kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka nyingi amekupatia. Muombe akuoneshe jinsi ya kusambaza baraka zako ili ziweze kufanya mema mengi kwa ajili ya wengine na kwa ajili yake. Asante kwa ukarimu leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, Ni wakati mzuri tena tunakuja kwa ajili ya kukutolea, kuabudu kwa ajili ya njia ya zaka na sadaka zetu. Kuwa pamoja nasi, ukatupokee na ukatupokee, tupatie mibaraka yako. Neema yako na upendo wako viendelee kuwa pamoja nasi. Tunaomba na kushukuru, tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mkombozi. Amina.
Wewe Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako, jina umeuweka utukufu, utukufu wako duniani na hata mbinguni. Wewe Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako, jina umeuweka utukufu, utukufu wako duniani na hata mbinguni. Unastahili wewe Bwana, pokea utukufu na uweza. Ndiwe uliyeviumba vyote, sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo. Unastahili wewe Bwana, pokea utukufu na uweza. Ndiwe uliyeviumba vyote, sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo. Wewe Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako, jina umeuweka utukufu, utukufu wako duniani na hata mbinguni. Wewe Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako, jina umeuweka utukufu, utukufu wako duniani na hata mbinguni. Unastahili wewe Bwana, pokea utukufu na uweza. Ndiwe uliyeviumba vyote, sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo. Unastahili wewe Bwana, pokea utukufu na uweza. Ndiwe uliyeviumba vyote, sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo. Sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo. Sababu ya mapenzi yako navyo vikawepo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimu rafiki yako, mwambie karibu sana katika ibada ya leo. Inawezekana umekaa na rafiki yako huko hujamsalimia kabisa, na hiyo imekuwa fursa. Basi hebu angalia uso wake, ametabasamu kidogo. Ah, okay, basi ninaona nyuso zimekuwa za pekee. Jamani, Bwana awabariki sana. Oho. Bwana awabariki sana upande huu. Bwana awabariki sana upande huu. Jamani, nimebarikiwa sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Na zaidi ya yote nimebarikiwa sana kuwa pamoja nanyi juma lote hili. Nimefurahi sana kuona wazee wa kanisa shupavu, wazee wa kanisa ambao wote wanajua kuimbisha nyimbo za vitabu. Halo? Simwape amina sasa. Wote wanajua kuimbisha nyimbo za Juma hili nimebarikiwa kweli kweli, lakini zaidi ya yote nipende kutoa shukrani za pekee sana kwa uongozi wa kanisa hili kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi ya Mungu, na nikianza kabisa na mama yangu mmoja ambaye alinipigia simu nikiwa natoka ofisi za ECF, ofisi zetu za field, aniambia kwamba kuna wito wa kuja leo. Mama Sidi, hebu tupungie mikono. Kijana huyu, Bwana akubariki sana mama. Nipende sana kushukuru sana wazee wa kanisa kwa namna ambavyo walikuwa wananikarimu na kwa namna ambavyo wamenikarimu. Bwana awabariki. Jamani, kufika hapa si muujiza, ni kwa kuwezeshwa na wazee hawa. Kwa ujumla kanisa zima la Luguruni, Bwana awabariki sana. Kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe ndio nasimama hapa nyumbani, ila hapa nimesha kusimama na kutoa ombi la baraka. Haleluya. Hiyo sitasahau. Na leo historia mbinguni imeandikwa kwamba tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa 5. Amos Sunzu amesimama tena mimbarani na jina la Bwana litukuzwe. Kwa ujumla uongozi wa kanisa umesema hili kiongozwa na kiongozi kwa zamu ambaye anashika hatamu, Pastor Mjema, rafiki yangu sana. Na kuna mzee nakumbuka rafiki yangu hapa, mzee, hebu punga mkono. Yes, mzee wangu hapa niwe kukutana naye nikiwa natoka ofisi ya mchungaji hapo kuongea na Pastor Mjema, nikakutana naye hapo. Ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa kwenye jumba la maombi mahala fulani hivi, nikasalimiana naye, naye akasema kwa kweli najiandaa kwa huduma. Basi tukaagana hivyo nami nikaondoka. Siku ya leo nimefurahi tena kuwa pamoja naye. Bwana awabariki sana na pamoja na mchungaji wa mtaa huu. Niwashukuru sana kwaya zote. Nilipokuwa nasikia nyimbo hizi nikaona ya kwamba kama vile ni wale wale wameimba, ila tu wameimba wimbo wa pili. Jamani, Bwana awabariki sana. Nyimbo za kugusa, nyimbo za wakili, wimbo wa wakili ule wa zaka na sadaka, lakini wimbo wa ibada wa kuonyesha sifa na heshima mbele za Mungu, wimbo wa pili ambao umeimbwa na kwa yetu hii ya pili ya kunikaribisha. Bwana awabariki sana. Oho, nikisema Bwana awabariki sana, wewe itikia amina, maana yake na iwe hivyo. Haleluya. Natamani kusikia sauti, maana hiyo ninajua inanigusa na kuona kwamba tuko pamoja. Bwana awabariki sana. Kuna watu hapa wasipotambuliwa anaweza kukata muda si mrefu, itakuwa changamoto kweli kweli. Na wamesema tukate, lakini nawatambua. Bwana awabariki sana. Haleluya. Bila kusahau mzee wangu wa kanisa ambaye ametangaza matangazo, sijasikia jina lake, lakini naye Bwana awabariki sana. Haleluya. Na ambaye ametambulishwa kama kijana, na kijana natumaini anaandaliwa kuwa kiongozi wa baadaye. Haleluya. Kijana, Bwana akubariki sana. Nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wangu hapa. Bwana akubariki pia baba. Zaidi ya yote, kabla ya kuanza somo la leo, niwashukuru sana wana ATAPE. Wana ATAPE wote tupungiane mikono. Kama uko kwenye chama cha ATAPE umejisajili kabisa, punga mkono juu juu juu. Hebu simama nikuone, simama, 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 simama. Asante sana, asante sana wazee wangu, asante sana wazee wangu. Jamani, mnasemaje kwa kundi hili? Sasa mwisho wa somo hili, mimi ndio nimeanza na wito. Mwisho wa somo hili tutatamani kupata wana ATAPE wengine, tuwe kundi kubwa. Tunaweza kuketi viongozi wangu. Asante. Nikashangaa katika kuchunguza sana kwa kina, kati ya katibu mkuu wa ATAPE kanda ya Luguruni, ni Luguruni natumaini kama sijakosea, Luguruni, yes, kanda ya Luguruni, katibu mkuu ni kati ya kiongozi ambaye kwa neema ya Mungu nilikutana naye mahala fulani hivi na tukajifunza pamoja habari za Mungu miaka hiyo 2013 14, nilipokuwa nachunguza sana nikampigia na kumsalimu. Kwa kweli nilibarikiwa mno. Haleluya. Na hili likanitia nguvu ya kwamba Mungu anatawala. Ndilo.
Somo la leo, Mungu anatawala. Mwambie rafiki yako, Mungu anatawala. Ni siku ya pekee sana ambayo haitajirudia, na kwa ujumla nikisema haitajirudia namaanisha ya kwamba haitajirudia hakika, lakini kwa neema ya Mungu siku ya leo tumepata fursa ya kuwa pamoja. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya! Mungu anatawala. Kitabu cha Danieli 1 aya 20 inasema, na katika jambo la hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Daniel 4 aya ya 17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa maneno ya watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Haleluya. Daniel 4 aya 17, Daniel 1 aya 20 ni mafungu ya pekee sana ambayo yanazungumza namna ambavyo Mungu anatawala na kumpatia mnyonge na kumpatia mtu ambaye ni dhaifu kile kinachomstahili, kujua kuwa aliye juu anatawala. Tuombe. Baba wa amani, mfalme wa milele, asante kwa muda na wasaa kama huu. Hakika wewe unatawala. Tunapoenda kuzungumza haya, tunaalika Roho wako Mtakatifu aweze kufundisha, awezaye kunena akanene. Mimi tu nikawe mwasilishaji wa ujumbe huu, lakini wewe ukanene ndani yangu kabla ya kutamka lolote. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwamba pamoja nasi ni katika Kristo Yesu. Amen. Kwa jumla mafungu haya ndio ambayo tutajikita kwayo, na haya mawili ndio pekee ambayo tutakaa hapo sana. Mafungu mengine nitakuwa nataja tu vidokezo, lakini kama unaandika basi tutakuwa tunagusia tu pointi za msingi sana. Sijui waya nimepata au la, tunaweza kusonga mbele. Naona mko vizuri sana. Haleluya. Basi tunaweza kusonga mbele. Muhtasari wa masomo kwenye juma hili ulijikita katika masomo tu makuu manne. Na haya masomo makuu manne ukiangalia vitabu vyako, kitabu cha elimu hautayapata, na ukiangalia kitabu cha hapa hautayapata, ila masomo haya makuu manne kwa sababu tumeonyesha kwa siku nne, nimejaribu kuyakusanya masomo kadhaa na yaweka kwenye kundi moja, na tunajifunza hapo masomo makuu mawili. Maana juma hili naenda kwa haraka rafiki yangu, niko sawa, asante sana. Ni masomo ambayo takriban masomo 14 katika masomo yote mawili, lakini haya masomo yote 14 nimejaribu kuyafanya kuyapisha kadri Roho Mtakatifu alivyoniongoza kwa kuyaweka katika makundi makuu manne, na hadi la tano siku ya leo ambalo tunaenda kuhitimisha. Somo la kwanza lilikuwa na kichwa kilichokuwa kinasema Kristo na taaluma ya tiba. Naam, hapa tulijikita kuangalia somo moja ambalo lilikuwa lijikita hapa, usiogope. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Na hapa msingi mkuu wa somo hili tulijikita sana kwenye kitabu cha Yoshua 1 aya 17, uwe hodari, ushujaa. Ushujaa. Lakini tukaangalia kwa kina namna ambavyo tuliona kwa kina namna ambavyo Mungu anatuasa tusiogope. Lakini kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo 2 aya 10 inasema usiogope mambo yatakayokupata, maana Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Lakini Biblia inahitimisha na kusema, lakini uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tuliangalia kwa kina sana somo hilo na mada hiyo. Lakini somo la pili lilikuwa linasema kutegemea nguvu ya Mungu katika utoaji. Tukaona namna ambavyo watu wa Mungu walikuwa wanatoa mpaka Musa anawaambia kwamba jamani, tunataka kumjengea Bwana hekalu.
Kitabu cha Kutoka 8 aya 20. Na Kutoka 8 aya 20. Baada ya wana wa Israeli wako jangwani, Musa anatoa agizo ya kwamba sasa tunaweza kumjengea Bwana. Ndipo Musa anawaambia, lakini Kutoka 8 aya 20 inasema, tunaweza kusoma kwa neema ya Bwana. Biblia inasema Kutoka 8 aya ya 20. Unaweza kufungua Biblia yako takatifu. Biblia inasema ya kwamba 8 aya 20. Natumaini umeshafika na hivyo basi tunaweza kusoma pamoja. 8 aya ya 20. Biblia takatifu inasema, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia, toka aende majini. Akamwambia, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Hapa ni Musa anaongea na Farao, na Farao bila kusita anatoa ruhusa, wana wa Mungu wanaenda zao wanataka waende zao kujenga patakatifu. Na walipofika jangwani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka inasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Saa 8 actually. Na kwa namna moja ama nyingine wana wa Israeli wanatoa zaka na sadaka mpaka Musa anafikia hatua anasema ya kwamba sasa inatosha, inatosha. Kanuni zinazoweza kusaidia kumpata mwana ATAPE, tuliziangalia kanuni za pekee sana hapa, tukaangalia namna ambavyo Biblia nzima imejaa kanuni za kumpata mwana ATAPE. Biblia nzima imejaa kanuni za kumpata mtoto, za kumpata kijana ambaye amejaa elimu ya Kiadventista. Tukaziona hapo kanuni za pekee sana. Tukajikita katika kitabu cha Luka 2 aya 52 ambayo inasema akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Lakini somo la siku ya jana nilikuwa nasema mpango wa Mungu wa kuweka wanadamu duniani. Tukajikita kuangalia namna ambavyo Mungu aliweka mpango thabiti na si kulalamika na si kuumia, bali mpango wa Mungu wa kuweka wanadamu umethibitishwa na Mungu mwenyewe, kuishi uzima, kuishi milele, lakini kuishi bila mashaka. Na tukajikita kuangalia kitabu cha Wafalme wa Pili 6 aya ya 5 ambapo tulimwangalia binti ambaye alikuwa yuko na jemedari mkoma, na anapoona hali ya yule mzee ambaye alikuwa na ukoma, anamwambia ya kwamba unaweza kwenda Yuda, unaweza kwenda Israeli ukapata uponyaji. Naam, tuliangalia vitabu vikuu viwili, Wafalme wa Pili 5 ambapo tunaona hicho kisa cha mwanamke mtoto yule binti anamsaidia yule Naamani kupona, lakini tunaangalia kitabu cha Wafalme wa Pili 6 ambapo tuliangalia namna ambavyo Elisha anafanya muujiza wa pekee, shoka linaelea. Hapo ndipo tulipokuwa tumejikita siku ya jana. Leo tuko neno linalosema Mungu anatawala. Kwa ujumla somo hili, unaposikia neno Mungu anatawala au neno tawala, neno tawala linaweza kufasiriwa katika nyanja kuu nyingi sana, lakini nimejaribu kuchukua nyanja kuu tatu tu za pekee. Neno tawala linakaa kama miliki. Jambo la pili linakaa kama ongoza au ratibu. Neno tawala ya tatu na mwisho inakaa kama amua na hakuna wa kupinga. Yaani unaweza kukutana na mtawala ambaye ni mwembamba kweli kweli, lakini wewe ukawa na umejazia, lakini kwa sababu ana mamlaka, kwa sababu ni mtawala, akiamua ya kwamba leo wote mfike saa 12, hata kama ni mwembamba, hakika utafika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapo? Tawala. Na hivyo Mungu alivyotuumba kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 1 aya 26. Soma kwa muda wako, sema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatawale samaki wa baharini na ndege wa Alimpatia mwanadamu atawale. Na hivyo kwa sababu alimpatia mwanadamu atawale, kuna mtawala mkuu. Haleluya, haleluya! Mtawala mkuu ambaye amemweka mwanadamu, akamkabidhi mwanadamu atawale. Na baada ya dhambi kuingia, utawala wa mwanadamu ukapotea. Baada ya dhambi kuingia, mwanadamu aliyekuwa amekabidhiwa mamlaka ya kutawala, mwanadamu aliyekuwa amekabidhiwa mamlaka ya kutiisha, mwanadamu aliyekuwa amepewa mamlaka ya kuongoza, mwanadamu aliyekuwa amepewa mamlaka ya kuratibu kila kitu katika ulimwengu huu, mwanadamu akapoteza ule uwezo wake. Na baada ya kupoteza uwezo wake, tunaona sasa mwanadamu anahitaji usaidizi. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo anashuka kama mtoto kwa ajili ya kumwonyesha mwanadamu namna ambavyo alipewa mamlaka ile na namna ambavyo Yesu anathibitisha mamlaka yake hapa duniani, namna ya kuishi maisha mema, lakini si maisha mema tu, namna ya kuishi vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu aweze kuishi, aweze kuishi. Kwa jumla hapa tutaenda kuangalia tu kwa ufupi sana kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel kimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni vitabu ambavyo vimejikita katika historia ya ulimwengu, lakini vitabu ambavyo vinaelezea chimbuko na uhalisia wa vijana wale wanne wakiwa ikulu. Naam, hii ni sura ya kwanza hadi sura ya 6 na sura ya 7 hadi 12 ni sura inayoelezea kwa kina namna tawala za dunia zitakavyoisha, lakini falme na unabii kwa ujumla. Hizo sura 7. Naamini siku ya leo Roho Mtakatifu kadri atakavyoongoza ni kwamba tutaelezea tu sura hizi 6 kwa ufupi sana na kwa muhtasari, ili tuelewe namna ambavyo Mungu anatawala, kwa namna gani anatawala katika taaluma, lakini pia anatawala katika elimu. Kitabu cha Daniel kimeandikwa mwaka wa 605 baada tu ya Daniel alizaliwa mwaka wa 527, na anapofika mwaka wa 605 Daniel ana miaka 17, na anapokuwa na miaka 17 anapofika miaka 17 Daniel anachukuliwa mateka. Soma kitabu cha Daniel 1 aya 3 inasema sifa za wale waliochukuliwa mateka. Daniel 1 aya 3 hadi 4, sifa za waliochukuliwa mateka wana wa Israeli, lakini watakuwa, lakini watu ambao walikuwa wachaji Mungu, watu ambao walikuwa hawana mawaa, watu waliokuwa wazuri wa uso ndio wanachukuliwa kuingia Babeli. Na wanapochukuliwa kuingia Babeli hawana chochote cha kufanya isipokuwa wao walienda na taaluma walioipokea kutoka kwa wazazi wao, walienda na elimu walioipokea kutoka kwenye familia zao, wakaenda nazo Babeli. Na anapofika Babeli walikutana na changamoto kadhaa, lakini naomba nielezee hapa tu kwa ufupi sana juu ya kitabu cha Danieli na namna ambavyo kilivyoandikwa, ili tuweze kujua ya kwamba tunapaswa sasa kujifunza nini kutokana na hii sura ya Danieli 1 hadi Danieli 6. Kitabu cha Danieli kimeandikwa mwaka wa 605 hadi mwaka wa 530 na hadi mwaka wa 530. Naomba nirudie kidogo hapa. Daniel alizaliwa mwaka wa 627. Napofika mwaka wa 605 Daniel anachukua mateka, na hadi mwaka wa 530. Msishangae sana kwa nini miaka imeanzia juu kushuka chini. Ni kwamba kabla Kristo hajaja na hajazaliwa na Herode kuamuru ya kwamba miaka ianze kuhesabiwa kwenda juu, kipindi Agano la Kale limeandikwa miaka inaanzia juu kushuka chini, na hivi hapa tunaweza kuona tu miaka 506, miaka 605 hadi 530, na kitabu hicho ndipo kilipokamilika. Mwandishi kwa uhalisia ni Daniel, lakini aliandikia kina nani? Aliandikia Wababeli, lakini akiandikia Waebrania ambao walikuwa katika utawala ule kama mateka. Lakini Daniel ni mfano wa uaminifu kwa Mungu na anapewa maono ya siku za mwisho. Lakini ukisoma Biblia ya Kiebrania, kitabu cha Daniel hakipo kama vitabu vya unabii, kama vitabu vya unabii au kama vitabu vya nabii, ila kipo kama kitabu cha mwandishi, kama mwandishi mwenye hekima, mwandishi mwenye maarifa. Kwa hiyo kitabu cha Daniel kinawekwa Kinakuja sasa kwa namna ya kuandika kama unabii, kwa sababu ya vile ambavyo wanaona yaliyoandikwa humo ni yale ambayo yanaonyesha unabii wa aina kuu mbili: unabii wa kiapocalyptic ambao huu ni unabii wa kiulimwengu mzima, lakini unabii wa jadi ambao huu unabii wa jadi ni unabii unaozungumzia jiografia ndogo. Na kwa hiyo Daniel anaandika unabii wake akielezea matukio mazima ya ulimwengu wote. Haleluya, haleluya. Kwa tunaposoma kitabu cha Daniel kinatuhusu hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Daniel. Maneno muhimu katika kitabu cha Daniel utakayokutana nayo ni maneno makuu matatu tu. Neno la kwanza ni neno la kifalme, lakini neno la pili maono, neno la tatu ni toba. Toba. Muhtasari mzima wa kitabu cha Daniel ni Mungu ndiye mtawala. Haleluya. Mungu ndiye mtawala wa mataifa yote, na ataanzisha ufalme usio na mwisho. Haleluya. Usiotetemeshwa na kitu chochote. Mwambie jirani yako, Mungu ataanzisha ufalme usiotetemeshwa na kitu chochote. Pamoja na changamoto unazoweza kupitia, kuna ufalme makini ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nisonge mbele kidogo hapa ili tuweze kuona kwa kina juu ya jambo hili. Leo tutajikita kuelezea hapo, na naomba nisiingie sana kwenye mfumo wa uandishi wa kitabu cha Daniel, lakini nitaje tu hili. Leo tutajikita kuelewa maisha ya Daniel katika msingi wa elimu na taaluma, hasa katika eneo la hadithi za kihistoria ambapo ni Daniel 1 hadi 6. Kuna matukio kadhaa ya kuelewa hapa kwenye kitabu cha Daniel. Kuna matukio kadhaa kwenye sura hizi 6, na mimi nataja kwa muhtasari wake. Daniel 1 ambayo inaelezea vijana hawa wawili, vijana hawa wanne wakiwa katika jumba la kifalme. Lakini Daniel 2 ni ndoto ya Nebukadneza, ndoto ya Nebukadneza ambayo aliona imetengenezwa kwa madini ya mbalimbali. Lakini zaidi ya yote sura ya 3 Nebukadneza anasema msinitanie, yani mimi nitaangamizwa. Na hapa ndipo natamani pia tutajikita zaidi chini tu kidogo hapo muda si mrefu, kwamba anaona Mungu anamuonyesha ndoto ya sanamu kubwa yenye madini mbalimbali, kichwa cha dhahabu, kifua fedha, na tumbo na kiuno chake shaba, na anapokuja kwenye miguu anaona ni chuma, na anapokuja kwenye nyayo za miguu nusu chuma na nusu udongo, na anapoangalia pembeni anaona jiwe linakuja linaponda sanamu. Na Danieli anamweleza ukweli wote, anamwambia kwamba ufalme wako utakomea hapa, na utakapokomea hapa, hakika Danieli wewe, na hakika Nebukadneza wewe ufalme wako utakuwa umeishia hapa, na Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Daniel anamwambia Nebukadneza ya kwamba ufalme wako utakoma. Nebukadneza anasema wewe hamna nini. Napokuja Daniel sura ya 3, Nebukadneza anasema hakuna. Akatengeneza sanamu yote ya dhahabu, na anachotaka ni nini? Ni ibada. Kwa tunachoenda kuangalia hapa juu ya Mungu kutawala ni ibada. Mungu atawale nia zetu. Mungu atawale njia zetu. Haleluya. Haleluya. Daniel 4, mfalme sasa baada ya kutengeneza dhahabu tupu, sanamu ya dhahabu tupu. Daniel 4, mfalme anaota ndoto ambayo anaonyeshwa mti mkubwa ambao una ndege, una kila kitu, lakini ule mti akaona mtu anakuja na ukata, lakini Biblia inasema kwamba liache shina, liache shina, liache shina. Na mfalme yule akawezeka sana. Daniel anapoingia kumfasiria mfalme yule, anapoingia kumfasiria mfalme, anamwambia kwamba mfalme, wewe utakuwa kichaa, utakuwa na wenda wazimu, utaingia porini, utaishi miaka 7, utaishi miaka 7 porini, utakula nyasi kama ng'ombe. Daniel anaongea kweli, na mfalme yule kweli akaingia porini. 5, kalamu ya Belshaza, mene mene tekeli na peresi, ufalme unakoma. Daniel anavuka kutoka kwenye ufalme wa Nebukadneza hadi ufalme wa Medi na Waajemi. Daniel anaendelea kuwa mtu wa maarifa. Daniel ni mwenye elimu na anaingia ikulu ya Wamedi na Waajemi ambao walikuja kutawala pale pale Daniel alipokuwepo. Daniel akiwa na Dario kiongozi wa Wamedi na Waajemi ambaye alikuwa ndiye Mfalme wa kipindi hicho cha taifa hilo, Daniel wale wafanyakazi wenzake wanamchongea na si kumchongea tu, wanaona Daniel hatuwezi kumshtaki kwa jambo lolote. Wanachokifanya, wanaamua kusema tutamshtaki kwa jambo moja tu, ibada. Ibada. Na ibada kweli wakafanikiwa, wakatengeneza amri: mfalme, kwa kipindi hiki ambacho uko kwenye madaraka, hakika asiwepo mtu wa kufanya ibada popote isipokuwa kwa Mungu wako peke yake. Mungu wako peke yake. Daniel alipoona vile, yeye hakupata shida, akaenda kabisa kuelekea Yerusalemu, akafungua madirisha yote, akapiga magoti, akaomba. Ibada. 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 Maneno ya mwisho katika matukio haya ya kila sura, Daniel 1 mstari wa 17 hadi 20. Mungu, Biblia inamalizia tu kwa maneno haya: Mungu aliwapa maono na ujuzi kwa kila jambo alilowauliza, walifaa mara mbili zaidi. Haleluya! Yaani pamoja na mfalme, Daniel 1 mstari wa 7 hadi 17 hadi 20, pamoja na mfalme Nebukadneza kujaribu kuwapima wale vijana na vijana wengine ambao walikuwa katika ufalme ule ambao walikuwa kwenye majaribio, vijana hawa walionekana mara mbili zaidi ya vile walivyokuwa. Ndio maneno ya mwisho ya kitabu cha Daniel 1 mstari wa 17 hadi mstari wa 17 hadi 20 na Daniel 2 mstari wa 46 hadi 40. Maneno ya mwisho ya mfalme Nebukadneza baada ya ndoto yake yanaisha tu kusema, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa kweli. Haleluya! Utii kwa Mungu wa mbinguni unatambulisha mataifa wasiomjua Mungu ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu wa kweli. Haleluya! Shikilia ahadi za Kristo. Kama mwanataaluma usitetemeshwe, usirubuniwe kwa pesa kidogo. Daniel aliposimama kuongea ukweli pamoja na wale wachawi, pamoja na wale ambao walikuwa wasihiri, wataalamu wa nyota, kuonekana ni wajuzi, lakini kwa uaminifu wa Daniel kumweleza ukweli wote mfalme, lakini uwezo aliupata wapi? Aliupata kwa Mungu. Kwa kumweleza tu mfalme, maneno ya mwisho ya Daniel 2 yanaisha kusema, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa kweli. Haleluya. Daniel 3 mstari wa 28, maneno ya mwisho yanaishia kusema kwamba ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Kumbuke kati ya ufalme ambao walikuwa wanaabudu miungu ni ufalme. Naomba nisiingie sana huko. Kulikuwa na Mungu ambaye, kulikuwa na Mungu Anu, halafu kulikuwa na Mungu Shamash, halafu kulikuwa na Mungu wa hekima, ambaye huyu Mungu wa hekima, kuna Mungu Anu ambaye ilikuwa ni Mungu jua, halafu kuna Mungu Shamash ambaye ni Mungu mwezi, halafu kuna Mungu ambaye walikuwa na mtumaini hawa Babeli, ambaye alikuwa Mungu wa hekima. Wanaamini hekima haitoki kwa mtu yeyote isipokuwa kwa waganga na wachawi. Ndivyo walikuwa wanaamini. Lakini kwa kusimama imara Daniel, Shadrach na Abednego, hakika maneno yote ya mwisho ya kitabu cha ufalme cha mfalme Nebukadneza na hata Dario atakuja kumwangalia, anasema ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Maneno ya mwisho ya kitabu cha Daniel 4, baada tu ya mfalme kuota ile ndoto na kuambiwa ya kwamba hakika wewe utakula majani, utaishi porini. Maneno yake ya mwisho Nebukadneza, pamoja na kuambia ukweli wote, yalishia tu kusema, basi mimi Nebukadneza na muhimidi Mungu wa mbinguni, matendo yake, malizia ni nini? Makuu. Haleluya. Danieli 5 mstari wa 29, maneno ya mwisho ya mfalme huyu Belshaza ambaye aliambiwa ya kwamba mene, ufalme wako umepimwa, ya kwamba wamegawana Wamedi na Waajemi. Maneno yake ya mwisho huyu mfalme Belshaza ambaye alikuwa ni mjukuu wa Nebukadneza, yanaisha tu kusema Daniel anavikwa vazi la zambarau na pete ya dhahabu mkononi mwake. Mnakumbuka kitabu cha Luka 15, yule kijana aliyekuwa amepotea na anaporudi babake anamvisha nini na nini? Anamvisha cha kwanza pete, alafu cha pili nini? Vazi, alafu cha tatu nini? Viatu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Alivishwa vitu hivi. Utayari wa kuwa na mamlaka ya kutendea.
Viatu, vazi la haki, tabia. Daniel akavishwa vitu hivyo. Daniel 6 mstari wa 20 hadi 28 inamalizia tu kusema, Dario anasema, mimi naweka amri ya kwamba katika ufalme wangu watu wote watetemeke mbele ya Mungu wa nani? Wa Daniel. Haleluya! Watu wote watetemeke. Hayo yalikuwa ni maneno. Kanisa linawezaje kuandaa kina Daniel wa leo? Linawezaje kuandaa kina Daniel wa leo? Alipo kwenye kini na nakaribia mwisho. Kaa kwa kutulia. Haleluya. Mwambie rafiki yako tunakaribia mwisho. Tunawezaje, kanisa linawezaje kuwapata kina Daniel wa leo? Linawezaje kuwapata kina Daniel wa leo? Kina Daniel wa leo ambao watafuatisha mema, wanaotafuta mema. Kina Daniel wa leo wanaotofautisha mema na mabaya. Mujibu wa kitabu cha Danieli 1 mstari wa 8, lakini Daniel akaazimu moyoni mwake ya kuwa atajitia unajisi kwa chakula cha nani? Halo? Watakaotofautisha mema na mabaya. Nikaenda kwenye sherehe moja hivi, kijana ambaye hawezi kutofautisha mema na mabaya, sahani imejaa full, halafu bado imejaa full, ile sahani iliyojaa akafika kaiweka chini ya kiti. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo? Hebu punga mkono vijana. Chini ya kiti. Alafu baada ya kuweka chini ya kiti akaenda tena kwenye foleni. Na mimi nashangaa, naendelea kushangaa, nikasema hii nayo leo leo nishuhudie vizuri. Akaenda kwenye foleni. Yule mpakuaji akasema, wewe si umetoka sasa hivi? Akamkazia macho akamwambia, na. Akina Daniel wa leo tunawapata wapi? Watakaotofautisha mema na mabaya. Nani? Ngine naye kwenye nani, ilikuwa kwenye nani, maana nani matukio haya. Ili najirekebisha niwe naenda taratibu. Na kana vijana, nikakaa na kijana mmoja hivi, nikapita, ilikuwa kwenye msiba. Msiba. Halo? Nashangaza kina Daniel wao hawapo hata kwenye msiba, watu michango wanahakikisha wanatafuta fursa ya kukamata michango ili mkini waondoke na chochote. Inashangaza dunia hii. Anyway, tuendelee kidogo. Kijana likapita sahani la ilikuwa mandazi. Mandazi. Jana alikuwa ameandaa mfuko tayari. Na mfuko ulikuwa huko mbali. Huko karibu mahala fulani kwenye koti. Lakini pia nisiende mbali sana, naomba niwasogelee sana. Niwasogelee karibu kwenye sherehe. Unashangaa soda inapita ya kwanza, mtu anamimina kwenye chupa la moja kubwa la lita kama 5 hivi. Hii nayo nimeshuhudia. Alo, kwani au ni mimi mwenyewe nayaona? Kina Daniel wa leo waaminifu tunawapata wapi? Haleluya. Wenye elimu ya Kristo ndani yao. Wenye taaluma. Matukio nayo yanatisha. Kwani siendelee nayo. Akina Daniel wanaopokea elimu na kuazimu kuishi tutawapata wapi? Hapa tunaweza kuangalia jambo la pekee sana. Hapa tunaweza kuangalia jambo la pekee sana. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 50 na kitabu cha Luka 2:52 ni sura moja pekee sana ambayo inamtambulisha Yesu namna alivyokuwa na inamwelezea kwa kina ya kwamba Yesu alikuwa si wa kawaida. Yesu akazidi kuendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Tunawapata kina Danieli wapi ambao watampendeza Mungu na wanadamu? Tuna wajibu wa kufundisha, tuna wajibu wa kuelimisha juu ya jambo hili. Tuna wajibu wa kuelimisha juu ya jambo hili. Danieli wa leo tunawapata wapi? Tunawapata wapi? Yes. Okay. Kwa ujumla katika haya yote tunaweza kuwapata. Jambo la kwanza ni kwa kujua njia pekee ya kuingiza elimu vichwani mwa vijana. Haleluya. Njia pekee ambazo tunaweza kuingiza elimu halisi kabisa ya vijana ambao wanaweza kuwa kama kina Daniel, Shadrach na Abednego ni njia ya kwanza ni shule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shule nyumbani. Njia ya pili, kanisa. Njia ya tatu, shule tunazowapeleka. Idara ya elimu ipo kwa ajili ya kuwafanya vijana kuona tu ya kwamba wanauchuchumia wokovu, lakini wanatembea kwa kumtumaini Mungu. Masomo muhimu ya kuyachukua kina Danieli wale ambao tunaweza kuwapata, ambao wataishi kwa imani, ambao watakuwa si wa manunguniko. Danieli pamoja na kuambiwa pamoja na kuchukuliwa na kuingizwa katika tundu la simba, Danieli hakunungunika. Anaingia kwa ushujaa tena akiamini tu ya kwamba Mungu atamshindia, na hakika Mungu alimshindia Daniel. Kina Daniel ambao wataazimu moyoni mwao tutawapata wapi? Yes. Conflict itokea kidogo hapa, naomba niweze kusonga mbele kidogo. Asante sana. Na hapa tulikuwa tunajikita kumwangalia Daniel na Daniel ambaye tunaweza kumpata katika ulimwengu huu wa dhambi. Naomba ninapokaribia na mwisho niendelee kusema hili tu fupi ya kwamba Daniel ambaye anabadilishwa majina na kupewa majina ya kipagani, lakini bado anabaki na jina lile lile. Majina ya kipagani waliopewa, unaweza ukaenda ukasoma vizuri Biblia yako, lakini naomba tu niyataje kwa haraka haraka. Chakula na vinywaji ambavyo walipewa wakakataa. Kina Daniel leo tunawapata wapi? Daniel ambaye ilikuwa inamaanisha Mungu ni hakimu wangu, lakini anapewa jina la Belshaza, yani Bel ni hifadhi, ahifadhi maisha yangu. Alikuwa anaitwa Mungu Beli ambaye alikuwa pale Babeli, lakini Anania ambaye alikuwa na jina ambalo lingine alikuwa anaitwa Mungu ni mwenye neema, lakini hapa jina linabadilika, Mungu ni mwenye rehema, neema na rehema, jina linabadilika, anapewa Shadrach, yani utaratibu wa Aku, Mungu mwezi, Mungu mwezi wa Babeli anaweza atatawala, ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba huyu Mungu ambaye Shadrach inamaanisha ni Mungu mwezi. Lakini Meshach ambaye huyu Mishael ambaye alikuwa anaitwa Mishael aliye kama Mungu, lakini anapewa Meshach ambaye ni nani? Aliye kama Aku. Azaria ambaye alikuwa anaitwa Azaria ambaye ilikuwa inamaanisha Mungu amenisaidia. Haleluya. Anabadilisha jina, anapewa Abednego, mtumishi wa Nebo, Mungu wa hekima wa Babeli. Pamoja na kupewa majina hayo, vijana hawa bado walisimama imara. Kanisa linawezaje kuandaa kina Daniel wa leo? Daniel atakayetumia elimu yake kuokoa wengine, pamoja na wale wachawi kuonekana wamepotea, wataangamia hawa. Lakini Daniel anaona atumie hekima aliyopewa na Mungu kwa kwenda kwa Mfalme Nebukadneza na kumwambia, utasoma kitabu cha Daniel 2 aya 15, anamwendea Mfalme Nebukadneza na kumwambia ya kwamba mfalme uishi milele, hakika nipatie siku moja tu nikaongee na Mungu wangu. Kijana ambaye atasema kabla ya kuniambia unanipenda, naomba nikamwambie Mungu wangu. Haleluya. Kijana wa namna hiyo tunampata wapi? Daniel atakayekuwa mtu wa maombi, mtu ambaye atasema sitafanya lolote bila kufanya maombi. Mtu ambaye atasema sitaenda chuo chochote bila kuanza na Mungu. Mtu ambaye atasema ya kwamba Bwana, ukinivusha katika hili tutakutolea sehemu ya kumi. Mtu wa maombi. Daniel atakayesema ukweli mchungu. Soma kitabu cha Daniel 4 mstari wa 25, kumwambia mfalme ya kwamba utakuwa kichaa. Daniel 4:25, kwamba utaenda kula nyasi kwenye na wanyama. Mfalme ambaye ameketi kwenye kiti ni ukweli mchungu. Nikitaja mfalme nadhani wengi tunaelewa vizuri. Kweli mchungu. Unasimama mbele ya wale walinzi wake, unaambia mfalme utatoka hapo, utaenda kula nyasi. Inahitaji mtu wa imani. Inahitaji mtu ambaye amesimama katika Bwana pekee. Danieli atakayekuwa msomi wa Biblia, lakini Danieli, soma kitabu cha Danieli 9 aya 2, lakini Danieli kwa kuyachunguza maandiko Akajua mambo ya nyakati atakayojilia ulimwengu. Daniel msomi wa maandiko. Haleluya. Haleluya. Daniel, nikawa na vijana pale nikaongea neno moja hivi. Naomba tu niongee, inaweza kutufaa sana pia, ya kwamba mtu ambaye ataona ile shauku ya kuangalia TikTok, ya kuangalia WhatsApp, ya kuingia Instagram, hiyo shauku ya kuangalia mtandaoni akaihamishia kwenye Biblia. Hii Biblia mpaka sasa hivi kuanzia mwezi wa kwanza nimesoma, natumaini niko kwenye kitabu cha Yoshua 5. Soma Biblia. Shauku ile ya kuingia mtandaoni ihamishie kwenye Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tashangaa baba anasema watoto wa leo kwa kweli wametuchosha. Anashinda kusema, anashinda kuelewa tu ya kwamba wazee waliowazaa hao watoto ndio wameshindwa kueleweka. Elimu. Daniel atakayekuwa msomi wa Biblia, Daniel atakayemtumaini Mungu siku zote, pamoja na kuingizwa kwenye tundu la simba, lakini anasema kwenye kitabu cha Daniel 6 mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema Daniel mfalme anakimbia pale kwenye mfalme Dario anakimbia pale kwenye tundu la simba, kwenye tundu la simba, anamwambia Daniel mtumishi wa Mungu, je, Mungu amekuokoa na vinywa vya hao simba? Daniel anasema kwa kweli Mungu wa mbinguni amenilinda. Haleluya. Daniel ambaye hata bosi wake atamwokoa. Pale ambapo unajua kuna wengine wanaomba kabisa huyu bosi bora toka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa kuna mtu ambaye yuko ofisini kwa sababu bosi anamtuma kazi, anasema hivi, yani huyu bosi bora toka. Na siku nikisikia nimetoka, tunakunywa juisi. Na kuna watu ambao tumeshajaribiwa. Baada ya kuona ofisini kumepitia magumu, mkasikia tu ametumbuliwa. Wangapi walikuwepo kwenye kutumbuliwa? Nyosha mikono, usinyoshe watakujua. Ni hivi. Wakati wa kutumbuliwa unashangaa aliyetumbuliwa tayari ndio anaanza kumsema mwenyewe. Ah, jamani. Alikuwa anajiona kweli kweli. Badala ya kumwomba Mungu amsaidie kama Daniel alivyofanya. Alikuwa anajiona sana. Kumbe hata cheti chake chenyewe mama yangu alikuwa huyu. Tuwe Daniel. Wangapi wamenielewa? Bwana awabariki. Yako mengi sana hapa, nilikuwa nimeorodhesha zaidi ya 20. Nitaje tu 10. Naomba nitaje tu mambo ninapoenda kuhitimisha karibu na mwisho, ya kwamba kumpata Daniel wa aina hii ni kwa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, wazazi kwanza na Mungu kila siku asubuhi. Haleluya. Tutakuwa tunasema tu amina. Haleluya. Jambo la pili, kufundisha uaminifu kwa vitendo. Haleluya. Ishi kwa vitendo. Haleluya. Jambo la tatu, kwa kujua kuwa biashara au chochote tulicho nacho ni kwa ajili ya jamii na Mungu peke yake. Haleluya. Usitumaini mali ulizonazo kwa ajili ya wewe peke yako. Kile ulicho nacho kidogo ni kwa ajili ya Injili. Haleluya. Kwa ajili ya kuambia wengine habari njema za wokovu, Injili, lakini kwa ajili ya wengine ambao hawajamjua Yesu, kwa ajili ya kusaidia wahitaji. La nne, tuna kumpata Daniel wa aina hii ni kwa aina gani? Kufundisha kuwa kazi, kufanya kazi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi kwa mikono ni baraka, sio laana. Kuna watoto ambao kizazi ambacho tunakiishi, kazi za mikono imekuwa kama laana. Wamezoea simu tu, hata PC sasa hivi kama hizi ni kupangusa tu, ni kupangusa tu, unapangusa tu. Kwa hiyo wamezoea hata kwenda kutoa ile mbolea kule kwenye nani, kwenye banda ni kama kupangusa. Wanaweza kupangusa na hata wanapobeba vile vitu vidogo, zile mbolea, unashangaa wanabeba namna hii. Yaani badala ya kubeba kwa mikono wanakusanya vizuri, amevaa kama amevaa za gloves za kujikinga vizuri, anabeba vizuri, unashangaa anabeba namna hii. Mbolea ila kwenye mayai, vijiko mama, kijiko kingine, maana kuna kijiko kimoja mama. Kuna kijiko kimoja, naomba kijiko kingine niwe nakamatia hapa na hapa na hapa nakamatia niwe na ila kule.
Tumebarikiwa ili kubariki wengine. Haleluya! Kina Daniel wale wanapatikana kwa kufundisha haya. Jambo la nne, la sita, kujifunza kuwa utajiri. Naomba haya, kuna mafungu hapa, naomba ili wasilisho nitamtumia rafiki yangu hapa, kiongozi wa ATAPE, litakuja moja kwa moja, mtalipata tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtalipata lote kama lilivyo. Kwa hiyo unaweza tu kanisikiliza vyema. Lakini ya sita, kujifunza kuwa utajiri utakusogeze karibu zaidi na Mungu, sio kukuondoa karibu na nani? Na Mungu. Soma kitabu cha Ruthu 2 mstari wa kwanza hadi 4, Ruthu 3 mstari wa 11, Mithali 22 mstari wa kwanza. Naomba hili fungu nilisome kwa sababu limenibariki sana hata nilipokuwa nalichunguza. Mithali 22 mstari wa kwanza. Hebu fungua pamoja nami kitabu ambacho kimeandikwa na Suleiman mwenyewe, na anapokiandika anakiandika, maana kuna Suleiman alafu kuna Lemueli, wote wameandika kitabu hiki. Anasema aya ya kwanza, anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Ukimchagua Mungu, mali zinakufuata. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukichagua pesa ukapata pesa, ukashindwa kumchagua Mungu, kitakachotokea ni hiki hapa. Utakutana na mwanafamasia. Nilikutana na mwanafamasia mmoja ambaye alikuwa ana pesa. Nikamkuta anavuta sigara, ni mwanafamasia. Nikamuuliza swali, baba, tunajifunza ya kwamba sigara ina sumu ya nikotini, utaumia. Unajua alichoniambia nini? Baba, mtu wa Mungu, hivi unadhani unataka watu wote waende mbinguni wakiwa wazima? Kuumwa ni halali yetu, yani sisi kuumwa ni halali yetu. Watu wote mbinguni hawawezi kwenda wakiwa wazima. Kwa hiyo wewe niache tu niendelee. Huyu ana pesa ila hamjui nani ambaye anamjua Mungu. Haleluya. Ambaye anamjua Mungu atatembea kwa wema wote. Jambo la saba, kuwa mtazamo wa elimu jumuishi, kuwa na mtazamo wa elimu jumuishi, lakini ni kwa kujua njia pekee ya kuingiza vichwani elimu hii ya kweli. Ellen White, napoenda kumalizia, ziko sababu hapa nimeorodhesha, ziko sababu zaidi ya alama za kuweza kumpata Daniel wa leo na kanuni zake. Zimeelezea hapa, nimeeleza zaidi ya 20. Tutazipata tu kama siku ina 9, tutazipata. Tunaomba niishie hapa. Niseme nukuu hii tu kwenye kitabu cha Elimu ya Kweli kurasa wa 17, anasema hivi: ni katika nyumba zetu ambapo elimu ya watoto inapaswa kuanzia. Hapa ni shule ya kwanza. Haleluya, haleluya. Hapa ndipo tunampata mwanataaluma, hapa ndipo tunampata mwana ATAPE, hapa ndipo tunampata mtu mwenye elimu ya juu anayemcha Mungu. Ni katika nyumba zetu ambapo elimu ya mtoto inapaswa kuanzia. Hapa ni shule ya kwanza, akiwa na wazazi walimu wake wa kwanza, anajifunza elimu itakayomsaidia maisha yake yote. Haleluya! Masomo ya staha, utii, kicho na kujidhibiti vinafundishwa hapo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Utajiri si dhambi, lakini lazima utawaliwe na Mungu. Mambo muhimu tunapoenda kumalizia. Kazi na mipango ni nzuri, lakini maisha haijahakikishwa. Barabara zote zina kusudi la utume. Kila kazi unayofanya, njia zote unazopitia ina kusudi la utume. Ili tumpate Daniel wa leo, tunapaswa kujitoa kikamilifu. Tunapaswa kujitoa kikamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujitoa kikamilifu. Dhamiria kujitoa kikamilifu.
Watu wanaokolewa, kuhakikisha watu wanaenda mbinguni. Unasema sijawahi kubatizwa, nyosha mkono pale ulipo. Unasema sijawahi kubatizwa, nyosha mkono. Nyosha mkono. Yes, naona mikono kule. Nyosha mkono vizuri. Asante, asante. Unaweza ukaja mbele. Njoo, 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 njoo. Niimbe chorus, tunabeba chorus tu. Sekunde hizi 5. Njoo mbele, njoo. Na kama uko naye karibu, njoo naye mbele. Tie nguvu, safari ya kwenda mbinguni ni nzito. Kuna ambaye anaweza isipokuwa Roho Mtakatifu pekee kutuwezesha. Njoo mbele. Njoo mbele. Nani ajuaye ya kwamba na Shadraka atakunywa? Daniel, Shadraka na Abednego walikuwa wakifanya kazi wakiamini ya kwamba hakuna aliyesema. Njoo mbele upokee wito wako. Nimwombe mzee wangu wa kwanza aje atuweke mikono baraka. Mzee wa kwanza wa kanisa la Luguruni. Asante sana baba. Tatuombea, nitahitimisha tu kwa kuombea baraka. Ombea kutano hili ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa kutoa pesa zao, mali zao, lakini zaidi wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo nao pia wakumbuke. Ombea kutano lote hili kuhakikisha kwamba tunajitoa kikamilifu nyumbani, tunajitoa kikamilifu kazini, tunajitoa kikamilifu katika njia zetu zote, ili Bwana siku atakapokuja tumlaki mawinguni. Karibu sana mzee.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya sabato hii ya leo, lakini tunakushukuru sana kwa mtumishi wako ambaye umemtuma kutoka kule Kiluvya kuja kulitangaza jina lako katika kanisa la Luguruni. Ukambariki yeye na familia yake, ukambariki atokapo na ingiapo, na siku nyingine tena utakapomuita kwa ajili ya kazi yako mahali fulani, basi asiwe na sababu, aende akaifanye kazi yako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya washiriki wa kanisa la Luguruni wote tuliohudhuria mahali hapa siku hii ya leo. Tumesimama kwa miguu yetu, ishara ya kwamba tumejitoa kwa ajili ya kazi yako. Sisi ambao ni wanaATAPE na ambao hawajajiandikisha, wote umetutuma kufanya kazi moja, kazi ya kwenda kutangaza ufalme wako ujao. Sasa Mungu wetu, tunakuomba Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu, atujaze ili tunapoifanya kazi yako tukaifanye, na siku moja utakapokuja ukaseme vyema watumwa wema. Mungu wetu, wapo vijana wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wamekiri kwa kunyosha mikono yao juu, wamekiri kwa kutembea kwa miguu yao kwamba hawajawahi kubatizwa na wako tayari kubatizwa. Sasa tangu sasa naweka mbele zako ukawabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu, na siku ile watakapoingia katika kisima cha maji ikawe tu ni ushuhuda kwamba wamekupokea, kwa sababu imewapasa kufanya hivyo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukabariki hata watoto wetu walioko mashuleni, walioko ndani ya kanisa, ukabariki katika masomo yao, ukawaandae kuwa watendakazi wema hapo baadaye. Elimu wanazojifunza hapo mashuleni zikawasaidia katika maisha yao, lakini zikawasaidia katika kazi yao. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, mtumishi wako ataenda kuhitimisha maombi haya. Maombi ndiyo sisi ambao hatujui kuomba, basi apangilie vizuri ili apate kibali machoni pako. Mtumishi atakapohitimisha, nena naye. Maombi haya yakakufikia katika kiti chako cha enzi, kwani tumeomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Hakika Baba unatawala. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kutupatia nguvu.
Tukapate vijana bora baadaye watakaokucha wewe. Siku ya leo, kama kuna mgonjwa ambaye yuko hapa, Bwana tunamweka mikononi mwako. Kwa maombi haya tu kafungue njia. Kama ni pesa natamani kwenda kutibiwa mahala fulani, Bwana kafungue njia. Kama ni ugonjwa wa kumponya, Bwana kamponye katika jina la Yesu. Kuna wazazi ambao wanalia pia juu ya watoto wao pia ambao wametanga mbali na wewe. Kwa elimu hii ambayo tumejifunza hapa, lakini kwa kuwa wewe ni mwenye kugeuza nyuso za watoto zikawaelekea wazazi, Bwana geuza mioyo ya watoto hao wakawaelekea wazazi sasa. Gusa nyoyo zetu, gusa tafakari zetu. Kanisa hili tunaliweka mikononi mwako. Kila anayeingia hapa akabarikiwe, maana hapa panaitwa kwa jina lako. Gusa kila mmoja wetu aliyekanyaga hapa akatoke na nguvu ya pekee, ukambatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kama ile shauku ya kulisoma neno tulipobatizwa ikajae ndani ya mioyo yetu leo pia, ili kutembea kwetu, kuongea kwetu, tukaongea toka juu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Programu zote tunazikabidhi mikononi mwako. Bariki kutoka kwetu, bariki kuingia kwetu, ni katika Kristo Yesu. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana awabariki mtokapo na mwingiapo. Hakika Mungu anatawala. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Hebu tupungiane mikono. Mtumishi wa Bwana Hamisi Amos, Mungu akubariki sana kwa kutupatia ujumbe wa pekee namna ya kuwapata Daniel wa leo. Amenikumbusha kitu, swala sio kuzaa. Umejipangaje kutengeneza wakina Daniel wa siku hizi za mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu azidi kubariki na mshukuru Mungu azidi kubariki mtumishi wa Bwana kwa ujumbe mkubwa uliotupatia. Napenda tena kukumbusha matangazo machache. Kumbuka jioni tutakuwa na juma la uchapaji ambayo tutaanza juma la maombi na uchapaji jioni, ule muda wa kufunga Sabato tutaanza saa 11 ile kuelekea mwisho wa kufunga Sabato, usikose. Lakini wakati wa kutoka kutakuwa na kapu kwa ajili ya sadaka ya usafi. Toa ulicho nacho kwa ajili ya usafi wa mazingira yetu ya kanisani hapa, kusudi yaweze kuwa safi wakati wote kipindi cha mvua, na Mungu atakubariki. Nilikuwa napenda nikaribishe kiongozi wa ATAPE, ana jambo la kuzungumza. Naona ATAPE karibu.
Asante mzee. Labda nitumie tu fursa hii kuwashukuru uongozi wa kanisa kwa kutupa nafasi ya kuendelea na hili juma la ATAPE. Niwashukuru sana viongozi wetu, viongozi wa kanisa, hasa kupitia mzee wetu wa ATAPE. Wana ATAPE, naomba tu tumtambue kiongozi wetu, mzee wa kanisa anayesimamia ATAPE, mzee Masige. Tunakushukuru sana. Unaweza ukasimama tu mzee, tunakushukuru sana hasa kwa jinsi ambavyo umeweza kusaidia katika hili juma la ATAPE lifanikiwe. Mungu aweze kubariki. Lakini wana ATAPE, nilikuwa naomba basi baada ya taratibu zote za kanisa kuisha leo mchana huu, basi tubaki kwa dakika chache tu, dakika 5 zinatutosha. Naamini tutajadili mambo mafupi tu ambayo yatahitaji utekelezaji wetu. Kwa nitaomba taratibu zote zikiisha, basi tuweze kubaki pale nyuma kwenye kona kanisani, kwenye viti vya nyuma, tutakuwa na mambo kidogo ya kuweza kujadiliana. Nikushukuru sana mwinjilisti Amos kwa kukubali kuja kushirikiana nasi. Asante sana.
Tunashukuru kwa matangazo hayo. Ni wangapi wanapeleka salamu Gogoni Bwana Amos anapoenda katika majukumu mengine ya utume? Asante Bwana Amos, hizo ndio salamu za washiriki.
Wa kanisa la Luguruni wapelekea wenzetu kule kwa mibaraka mikubwa waliotupatia, na Mungu aweze kuwabariki. Kumbuka leo mchana mchungaji anahitaji kuongea na washiriki wote wa mtaa na viongozi wote wa mtaa kuanzia saa 8, tusikose. Wahi kuanzia saa 8, viongozi wote wa mtaa atakuwa mahali hapa na washiriki, mchungaji wetu wa mtaa atakuwa mahali hapa kuongea na washiriki wa mtaa, makanisa yetu yote ya mtaa. Karibu Bwana Isaya.